Sasa kwa mwaka huu labda ndio maana nimemuita Baba Majani ili yeye sasa aweze kutupa taarifa kwamba kuna nini kimekuja mbele yetu ili na sisi tutatolea ufafanuzi. Karibu baba.
Naam, baba katibu wa hospitali, naomba ufungue lile kule juu, walezi wanafikiri ni jeneza. Unajua wengine wanaogopa ogopa wakiona pale juu pale kule juu, usije ukafikiri tu ni hapa, kuna kule juu kuna dude lile kubwa kabisa kule. Mwashamu Baba Askofu, kama alivyosema dokta, mwaka jana tulitoa vitu vilikuwa na thamani ya milioni 9 na kidogo, na mwaka huu tumefanya majitoleo yetu kama ifuatavyo. Vifaa hivi ambavyo viko hapa mbele atavielezea dokta ni vitu gani, kwa sababu mimi naweza kusema vitanda, lakini ina jina lake pamoja na kule wanakofunua kule juu kule havijafanywa fittings, ndio maana tulikuwa tukuvitoa kule kwenye boksi. Vyote vina thamani ya milioni 10,150,000, pesa ambazo mmechanga nyinyi. Maandalizi ya shughuli hii sisi tuligharimia shilingi 650,000. Mapaji hai, yani kuja huku pamoja na tulishiriki kuchangia kwenye maturubali, viti na nini. Mapaji hai tumepata thamani ya shilingi 393,000. Kwa hiyo jumla milioni 11,193,000 ndio ambazo tulikusanya pamoja na matumizi yake hayo. Sasa dokta, naomba uwaelezee sasa walezi juu ya kitu kile pale.
Asante Baba Majani. Na tuna kifaa kama mnavyokiona kule hakijaweza kuunganishwa, lakini kile kifaa tunasema ni baby warmer au infant warmer ambayo ina thamani ya shilingi milioni 8,500,000. Ni kitu kikubwa sana kwamba kinatumika watoto wanapozaliwa. Mtoto anapotoka tumboni mwa mama yake, aidha amezaliwa kwa operation au amezaliwa kwa njia ya kawaida, anahitaji apate joto. Kwa hiyo ile mnayoiona pale inaunganishwa kwenye umeme na ina sehemu ya hita na ina vitu vingi ambavyo vya kumsapoti mtoto pindi mara anapozaliwa. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa upande wa watoto wachanga, kama ambavyo nia yenu ilikuwa ni kuhakikisha tunasaidia kina mama wajawazito na watoto wachanga. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana katika kuwasaidia hao watoto wanaozaliwa wasipate baridi. Baridi kwa watoto wachanga zaidi inaweza ikawaua. Kuna kitu kinaitwa hypothermia. Kwa hiyo pale kunakuwa na ile ina joto, ina sehemu ya kuregulate ule joto na ina kama thermometer ambayo inaonyesha kiasi cha joto lililopo pale. Kwa hiyo watoto wanawekwa pale kabla hajapelekwa kwa mama yake. Sasa tulikuwa tunaye woma moja tu ambayo ilikuwa iko labor ward, lakini theater tulikuwa hatuna woma. Mtoto akitoka theater ilikuwa inabidi labda tumfunike kwanza kidogo, lakini asikae tena muda kule theater, tumtoe haraka tumpeleke leba, ili kule leba sasa ndio asubiri wakati mama yake anakuwa bado yuko theater. Lakini sasa hivi ina maana tutakuwa tuna woma mbili, wale watoto watakaokuwa wanazaliwa theater watabaki kule na mama zao mpaka mama atakapotoka. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana sana, ni kitu kikubwa sana mmefanya kwa ajili ya hao watoto wetu. Kitu cha pili ni hizi tuna examination bed ambazo ni ziko tatu. Mtaona hivi vitanda hapa. Hivi vitanda ni vitanda tu vya kwa ajili ya kuwapimia wagonjwa. Tuna vyumba vya madaktari, lakini tuna vyumba vingine vya upimaji mbalimbali. Sisi changamoto tulikuwa nayo, tulikuwa tuna changamoto kwenye vyumba vya ultrasound ya sasa za wamama wajawazito. Tuliongeza ultrasound, lakini vitanda tulivyokuwa tunatumia hatukuwa na vitanda ambavyo ni kamili. Kwa hiyo tunawashukuru sana, mtakuwa mmetusaidia kuweza kina mama hawa waweze kupata vitanda vizuri vya kuweza kuwafanyia uchunguzi wakati wanapimwa na wawe comfortable, kwa sababu unaona vile vitanda una uwezo wa kuvinyanyua na uwezo wa kuvirudisha chini kutokana na mgonjwa unavyotaka akae. Hapo vina thamani ya shilingi 1,600,000. Unaweza ukavinyanyua na kurudisha kutokana na mgonjwa ambavyo anataka. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Majani. Amekuwa mzoefu, akitoka hapa nafikiri ataenda kutuunganishia na ile woma. Basi asanteni sana jamani, naomba tujishangilie kwa kazi kubwa hii. Asante, naomba nirudishe mic.
Asante sana Baba Askofu. Hao ndio walezi wa Utoto Mtakatifu. Ni wa kawaida sana, lakini wana upendo. Wakiunganisha nguvu zao huwa ndio kama hivyo. Jamani, kwa kawaida kama ninavyowaambiaga kule kwenye grupu, hatushindwi kitu. Hatufanyi nini? Walezi wa Utoto Mtakatifu hatuwezi kushindwa.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Tuombe. E Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako. Rushie baraka yako vifaa hivi na kila atakayevitumia kama unavyoamuru na unavyotaka wewe, akuombapo pamoja na kukushukuru apate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwalimu Festo, wimbo tafadhali.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Safi, asante. Sawa, vigelegele jamani na makofi. Oho. Yaani angesimama huku alafu apiga picha asimame huku ingewezekana. Wapiga picha wakisimama huku, yeye huku. Kashapita. Basi vigelegele kabisa, mganga mkuu amekabidhiwa rasmi. Stakabadhi yenye thamani ya fedha zile ambazo tumezitaja, ambayo ni 10,150,000. Kwa hiyo anamkabidhi mganga mkuu ili asije akafuatwa akaambiwa wewe umenunua vitu chochoroni au nini. Hapana. Makofi na vigelegele kabisa. Sawa kabisa, dokta anaishika na kunyanyua pamoja na katibu wa afya jimbo kuu la Dar es Salaam. Sasa ni mtabasamu basi, maana picha yenyewe wakati inapigwa alafu umekunja uso wakati umefanya kitu kizuri namna hii haifai.
Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Mheshimiwa Kapelano, Mheshimiwa Katibu wa Utoto Mtakatifu Taifa, na pia unawakilisha timu nzima ya PMS, Baraza la Maaskofu, Waheshimiwa masista mlioko hapa kwa namna ya pekee ambao ni wenyeji wetu, wapendwa stafu wote wa hapa Kardinali Rugambwa Hospital, ndugu zangu kamati tendaji Utoto Mtakatifu Jimbo, waheshimiwa walezi wote kutoka parokia za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, wapendwa wenyeji wetu ambao kwa namna ya pekee ndio sababu ya kutoa vitu hivi, waliopo na watakao kuwapo. Umisionari ni kutumwa, na sifa ya umisionari ili utumwe usikilize. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo ambayo tunayapata, na tunamshukuru Baba Askofu Mkuu pamoja na maaskofu wasaidizi kwa sababu wao ndio wanatutuma, na kwa sababu ya kusikiliza ndio haya yanafanyika. Hivyo basi Baba Askofu Mkuu apokee shukrani kupitia kwako Baba Askofu mcha Mungu na pacha wako pamoja, hizo ziwafikie, ni kwa sababu mnatupa kazi na sisi katika hali ya umisionari kwa kusikiliza tunaweza kufanya haya. Asanteni sana mababa. Kwa hiyo napenda kusema kwa uratibishaji wa wapendwa, tumezidi kuboresha zaidi kama ambavyo tumefanya huko Mafia mara kwa mara na katika vituo vingine vya kanisa, lakini hili tukio kwa mara ya pili katika mtazamo mpya linagusa jamii kwa mapana zaidi. Nimesikia katika kuongea kwamba tumetoa na tumeangalia upande wetu, ni kweli, lakini utoaji wetu unagusa mama na mtoto regardless dini, ndio anaotumia hapo, bila kujali dini yao, bila kujali kabila, rangi na kadhalika. Tunagusa utu wa mwanadamu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu zangu, tunajiwekea tu hakiba, kwa sababu hatufanyi kwa sababu ya huyu, tunafanya kwa sababu ya huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu katika hali ile ile ya umwiliko ambao Kristu Mungu kweli na mtu kweli alitwaa ubinadamu wetu kwa Mama Bikira Maria kwa kuzaliwa na mwanamke. Hivyo kwa kujali hivi, maana yake kielezo chetu ni kumjali mtoto huyu na kumjali mama, maana yake ni kujali familia, ni kujali taifa. Nikianza na kamati tendaji, mwenyekiti na kamati tendaji na viongozi wetu wa dekania, na kwa namna ya pekee nitoe tu saluti kwa dekania ya Kibaha, kwa kweli imekuja na spidi kali kabisa. Tuendelee hivyo, tuendelee hivyo. Na sasa msio na nyinyi mbaki tu huko huko, mshushwe pengine, lakini wengine pia tupande, nikiwa na maana kwamba tuwe na ari ya kujitoa. Kwa hali hii umeona tunapanda, mwaka jana milioni 9, mwaka huu milioni 10,150,000, si haba. Ni moyo wa sadaka na kweli mmejitoa. Na hili Baba Askofu, naomba tu nikueleze, tulikuwa tunaambiana kwanza, zamani ilikuwa sehemu kubwa ni kupiga hodi kwa maparoko, hodi hodi baba, tuna hiki na hiki. Lakini michango mwaka jana na mwaka imeongezeka zaidi, kwamba ni walezi wenyewe, ni walezi wenyewe kwa kujinyima kipindi hiki cha Kwaresma. Na pale kweli walipotindikiwa, tulisema basi mnaweza mkaomba msaada kwenye tuta, lakini kwamba mchango wako uwe ni sehemu kubwa na umejitoa vya kutosha. Kwa hiyo hilo nawapongeza kwa moyo wa kujitoa, moyo wa usadaka. Napenda pia basi kueleza, nimefurahia mama MC wetu alikuwa akieleza, ameeleza tu kwenye kitu ambacho ni chanya, na mimi ningependa tusisitize kuangalia katika hali iliyo chanya. Lakini vile vile kuna wanawake ambao pia wana watoto na watoto wenyewe ni vibaka. Sasa namba usiwe wewe. Umesikia?
Mlee mtoto impasavyo katika njia impasayo, naye hata iacha atakapokuwa mzee. Nasikitika kusema hili, miaka ya nyuma, ukichukua miaka ya 80 kurudi, idadi ya wale waliokuwa mahabusu wenye majina Timo, Johni, Ana yalikuwa ni machache machache, kama vile mchanga kwenye mchele wa supermarket. Lakini leo hii majina hayo ndio yanazidi kuongezeka kule. Wapi tunapomiss kwenye malezi? Na tesi zetu imeandikwa mtoto ni malezi. Kwa hiyo mimi ningeomba kama ambavyo baba alituasa siku ya stress free day, sema sisi wenyewe familia zetu ziwe kielelezo, familia zetu ziwe mfano, familia zetu ziwe kitalu adidu rejea. Kwa kufanya hivyo itakuwa pia kielelezo kwa watu wengine. Naomba tuwe na moyo na ari. Pale ambapo kuna matege katika malezi, basi tujaribu kurekebisha na tusimamie imara, lakini pia tukiongoza mambo yetu ya kiimani katika kusali kwa ajili ya kanisa, lakini pia kwa ajili ya familia zetu. Ninawashukuru wenyeji wetu kwa kutuandalia mazingira haya ya kutenda matendo haya ya ukarimu wa kiinjili. Tunasema asanteni sana daktari na timu yako yote ya hapa. Mambo mengi hatukutarajia kwa kweli. Nimeona hapa jamaa maji, soda, sijui na nini. Jamani, asanteni. Asanteni sana. Tunawashukuru. Maana kule tuliambiwa bwana wanaotoa damu ndio watapata soda na biskuti. Sasa kuna wengine hata hawajatoa damu lakini mmekunywa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini yote ni ukarimu wa wenyeji wetu. Asanteni sana sana sana. Basi tunapoendelea kipindi cha Kwaresma, tuendelee na moyo na ari. Matendo ambayo tunayatenda hapa pia basi tuende tukayatende pia hata kwa jirani zetu. Wapendwa, kwa moyo wa upendo na shukrani, neema ya Mwenyezi Mungu izidi kuwamiminikia katika hayo ambayo mmeyatoa au mmejitoa. Basi msitindikiwe katika uhitaji wenu mbele ya Mungu na katikati ya wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninagundua kwamba ninyi walezi ni jeshi kubwa. Kwa kweli ninyi ni jeshi kubwa. Katika matukio mbalimbali nawaona. Mara ya mwisho tulikutana kule Kawe, ile kuondoa siku ya kuondoa stress, na walezi wengi wamefika, wamefurahi kabisa kabisa. Mwaka jana tulikuwa hapa kwa tukio kama hili la leo la ukarimu wa kiinjili, upendo wa kiinjili. Walisema kwamba sio upendo wa nini, sio matendo ya huruma ila matendo ya upendo wa kiinjili. Tulikutana hapa mwaka jana na mlitoa vingi kama ilivyoelezwa kwenye na daktari. Na mwaka huu mmefika tena hapa kwa ajili hiyo, kutoa upendo wenu, kuonyesha upendo wenu. Inaonekana ninyi walezi kwa kweli mna upendo wa kipekee kabisa kwa hospitali hii. Sasa kwa nini haya matendo ya upendo wa kiinjili labda amfanyi sehemu nyingine, mnafanya hapa? Mngeweza mkasema ngoja twende mwaka huu twende sehemu fulani, ngoja mwaka huu twende sehemu fulani, lakini mwaka jana na mwaka huu mmekuja hapa. Inaonyesha ni upendo mkubwa kabisa kabisa mlionao kwa hospitali yetu hii ya Rugambwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa huo upendo, kwa kweli. Kwa upendo. Mtoto njoo huku, njoo huku. Njoo, njoo. Na watoto kanafurahi kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa kweli nashukuruni sana kwa kuonyesha upendo mlionao kwa hospitali yetu. Na nilipokuja hapa asubuhi au ule saa tano kasoro nilikuta msururu wa watu. Hata sasa hivi naona wameanza kuongezeka tena pale katika utoaji wa damu. Naona wako wengine kuna wameongezeka. Wengi wako tayari kutoa damu. Na kama ilivyoelezwa, wahitaji wakubwa mara nyingi inakuwa ni akina mama, kwa sababu ya wakati wa kujifungua wakati mwingine damu inapotea. Na hivyo wanaotoa damu kwa kweli tunawashukuru sana, wanaokoa maisha ya mzazi. Kuna wengine ambao wanaogopa labda kutoa damu. Hapana, usiogope. Usiogope. Uende pale utoe damu, ujue unaokoa maisha ya mtu. Unaokoa maisha ya mtu kabisa. Kwa hiyo sio kina mama watu wanajifungua, hapana. Kuna wengine ambao kwa sababu moja nyingine wamekuwa na upungufu wa damu, wengine labda ajali ikafanya damu ikamwagika na kadhalika. Kwa hiyo unapotoa damu kwa kweli unaokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo tunashukuru sana ninyi ambao mmetoa damu na ninyi ambao kwa kweli mnahamasika, labda hata baadaye baada ya tukio hili labda mtaenda kwenye foleni kule kutoa damu. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu huo wa kuokoa maisha ya binadamu wenzetu. Tunawashukuru pia kwa majitoleo yenu ya leo makubwa makubwa tu. Ninyi wenyewe mmechanga fedha milioni 10,150,000. Kwa kweli sio kitu kidogo jamani, tujipigie makofi. Hazikutoka parokiani huko, hamkuomba sadaka parokiani huko, sijui nini waumini wachangia, hapana. Ni ninyi wenyewe mmetoa katika mifuko yenu, na hiyo michango yenu ikaweza kununua sasa hivi vitu ambavyo viko hapa. Kwanza kuna ile baby warmer, ule mtambo ambao unasaidia basi mtoto anapozaliwa wala anawekwa pale aendelee kupata lile joto. Maanake ametoka kwenye ulimwengu ambao kuna joto joto joto, sasa anapokuja kwenye ulimwengu mwingine ambao ni tofauti kidogo, basi asije akajikuta anapata dosari, aendelee kufurahia joto kidogo kidogo, basi baadaye azoee mazingira ya nje. Ile baby warmer kama mnavyoona kule, kwa kweli ni mtambo mzuri sana ambao unasaidia kumlinda mtoto anapozaliwa. Na pia kuna hizi examination beds tatu hapa ziko hapa ambazo na yenyewe ni msaada mkubwa. Mtu anapoenda hospitalini anafanyiwa examination fulani, labda na shida fulani, analala pale, geuka hivi, fanya hivi na kadhalika. Basi ni mchango mkubwa, pamoja na majitoleo mengine ambayo mnayaona pale makubwa, mengi mengi tu pale. Kwa kweli walezi mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Naendelea kuwaomba muendelee kusaidia jukumu la kulea watoto. T-shirt ambazo mmevaa, mmesema mtoto ni malezi. Kwa kweli mna kazi kubwa hiyo ya kuendelea kulea watoto. Kadiri tunapokuwa na watoto ambao wamelelewa vizuri, ina maana kwamba tunakuja kuwa na jamii ambayo inayoishi vizuri, jamii ambayo inayojali utu wa binadamu wenzao. Kwa hiyo msichoke kuwaongoza watoto wenu pale ambapo mnapokuwepo. Mtoto akue vizuri, awe ni mtu ambaye anayejali binadamu mwenzake. Mtoto aliyepata malezi ni tofauti na mtoto ambaye hajapata malezi. Kumbe utume wenu kwa kweli ni mkubwa sana, na msikate tamaa, muendelee kutoa malezi kwa watoto ili hapo baadaye tuweze kuwa na jamii ya watu ambao wanaojaliana, jamii ambayo inayojali utu wa binadamu. Kwa hiyo ninawaombeni sana muendelee na jukumu hilo, na kadiri tunavyofanya jukumu hilo ni kadiri hiyo hiyo kwa kweli Mwenyezi Mungu anawabariki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka binadamu aishi maisha ambayo yanayompendeza yeye na yanayompendeza binadamu mwenzake. Atawezaje kumpendeza binadamu mwenzake kama hana maadili, hana malezi mazuri? Basi utume wenu umetukuka, na hivyo Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Kwa majina naitwa Zulfa Juma Ali, natokea Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki. Leo tupo hapa hospitali ya Kardinali Rugambwa kwenye zoezi la uchangiaji wa damu ambao Walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamejitokeza kuchangia damu siku ya leo ili kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa hospitalini, watoto chini ya umri wa miaka 10, watoto wadogo chini ya miaka 5, wajawazito, wanaojifungua na ambao bado hawajajifungua, walioishiwa damu, wagonjwa wa kansa, wagonjwa wa sickle cell, wahanga wa ajali. Kwa hiyo leo wamejitokeza kutoa sadaka, kufanya matendo ya huruma kwa kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya wenzetu waliokuwa hospitali wanahitaji tiba ya damu ili kuweza kuendelea na shughuli zao kama sisi tunavyoendelea shughuli zetu. Hivyo basi, walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo la Dar es Salaam wamejitolea chupa 40 ambazo zitaweza kwenda kuokoa wagonjwa wengi katika mahospitali ili waweze kuendelea shughuli zao za kawaida. Kwa hiyo tunawashukuru sana walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo ya Dar es Salaam kwa kujitokeza, na tunawaomba waendelee kujitokeza kuchangia damu ili waokoe maisha, wazidi kuokoa maisha na waendelee kuokoa maisha ya wenzetu waliopo mahospitalini ili waweze kuinuka na kuendelea shughuli zao nyingine tena. Mpango wa Taifa wa Damu Salama unawashukuru wote wanaoendelea kujitokeza kuchangia damu. Vile vile unazidi kuwaomba waendelee kwa sababu damu haitoshi, hamna kiwanda cha damu, hamna kisima cha damu, hamna bomba la damu. Kwa hivyo wajitokeze kuchangia damu ili tuweze kuokoa wenzetu hospitalini, vile vile tuweze kujiwekea akiba tunapopata shida ya damu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa James Biribwa, ni mlezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Sisi tuko mahali hapa kama walezi wa Utoto Mtakatifu tukichangia damu katika hospitali ya Kardinali Rugambwa. Sisi ni walezi ambao tumejiorganize kama walezi wa Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuna grupu letu ambalo tulianzisha kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo ni kila baada ya miezi mitatu tunafanya matendo ya upendo kwa ajili ya kuchangia damu kuokoa maisha ya wenzetu. Hivyo basi tunatumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa afya ambayo ametujalia kuwa nayo na kuweza kufanya matendo haya ya upendo. Hivyo basi tunawaendelea kuwahimiza wenzetu wengine ambao wanaweza kufanya matendo ya upendo ya kuchangia damu kama sisi tunavyofanya. Tunaweza kushirikiana nao kwa ajili ya kuwasaidia kuwaokoa wenzetu ambao wanapoteza maisha kwa sababu ya ukosefu wa damu. Hivyo basi grupu letu tunalo grupu ambalo tunalo ni kwa njia ya WhatsApp, ambalo ni tunalo kwa njia ya WhatsApp. Kwa sasa lipo jimbo la Dar es Salaam, lakini tunatamani tufike Tanzania nzima. Ili wote tuendelee kuhamasishana kwa ajili ya kuchangia damu na kuokoa maisha ya wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.